Bwana apewe sifa, watu wa Mungu mahali popote pale mlipo. Mimi naitwa Davistar Mata, jina la zamani, jina jipya ni Paul Mashel. Na kukaribisha sana katika kipindi hiki kizuri kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, na tuko na mtumishi wa Mungu mahali hapa ambaye kuna vitu vingi anatupitisha kwa ajili ya kujua vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia tukiwa kama Wakristo tuliokoka, tuliamua kuikana dunia na kumtafuta Mungu ili tushinde ya mbinguni na ya duniani pia. Kwa hiyo nikukaribishe sana mtumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amina. Yesu asifiwe.
Amen. Za uzima.
Za kusema ni njema kabisa.
Nikukaribishe sana kwenye kipindi hiki.
Ndiyo baba, nimekaribia.
Karibu sana na viko vitu vingi ambavyo niseme ni kama jamii nyingi ya sisi wa Afrika kwa sehemu kubwa sana watu wamekuwaga wakisumbuliwa sana na vitu vya mababu, roho za yale mababu ya zamani zinasumbua sana watu.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Sasa kuna wakati nilisikia umegusia kidogo, nikasema hebu tulilete swala hili hapa ili watu wengi wapate kulifahamu na kulielewa kwa ukubwa zaidi.
sawa, ndiyo.
Karibu.
Asante. Kwanza naomba nimshukuru Mungu, niombe.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai, Mungu uliye mwema na Mungu uliye mwaminifu, ninakushukuru na kutukuza kwa maana wewe ni Mungu mwema, ambaye Bwana tena siku nyingine ambayo Bwana Yesu umenipa kibali kwa mbele zako, ili watu wako waende kujifunza, waende kula na kunywa mezani pako, e Mfalme wa amani. Roho wako Mtakatifu Bwana akawe na watu wako, akawafungue masikio yao ya roho na masikio yao ya mwili. Bwana, wengi wana masikio ya mwili, lakini ya ndani yameziba wasikii. Bwana wangu Yesu Kristo, ukawape masikio ambayo Bwana watasikia neno lako ambalo litaleta uzima ndani mwao. Katika jina la Yesu, ninakemea kila roho inayosimama na kuzuia neno lako, inayosimama na kuleta upinzani, ili watu wasielewe, ili watu wasikie. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na vunja vunja kila madhabahu zote za giza na kusimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai kwa sadaka ya damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Jambo la pili, napenda nijitambulishe
Amina.
kwa majina yangu. Naitwa Mchungaji James Siro, nipo Kishiri Bukaga, ninatumika ushirika wa SEKI, The Sowathi Evangelist International Church, nikiwa chini ya askofu wangu mkuu Daniel Moses Korola, na hapa nipo Kishiri Bukaga, wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza.
Amina.
Ni baba wa mke mmoja mwenye watoto 6.
Amina.
Kwa mimi napatikania hapa, mnapoona nilipo ndipo nilipo siku zangu zote.
Sawa. Amina.
Leo somo letu nasema kupiga roho
Amina.
za laana na kuzing'oa roho za laana. Kupiga roho za laana na kuzing'oa roho za laana.
Amen.
Maana roho huwa zinaishi, laana huwa inaishi, kama ambavyo unaona mtu anavyoishi maisha, roho huwa zinaishi, zile roho zinaishi, hazifi, kizazi kwa kizazi zinaishi.
Hazifi.
Hili somo nimepewa nilete mbele zenu kwa sababu kama takriban miezi miwili nikiwa tupo kwenye maombi, ndipo Bwana akanifunulia, Bwana akanionyesha ili niwafundishe watu tuweze kuomba. Hasa kama tunavunja, tunapiga, kwa nini usiachiliwe? Maana kwamba ndani kuna roho ambayo inaishi, ambayo ni roho ya laana, ambayo inakaa kwako. Ndio maana tabia fulani huwezi kuziacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasema laana ni nini? Tunasema laana Ni matokeo ya dhambi za wanadamu. Neno laana. Laana sio uchawi. Laana sio mapepo. Laana sio mashetani. Laana ni matokeo ya dhambi za wanadamu. Kwa matokeo ya dhambi ya bibi yako leo inakutafuna wewe, inatafuna watoto wako, inatafuna wajukuu wako, ile roho ya laana, yale matokeo ya dhambi. Soma kitabu cha Mwanzo sura 14 mstari wa 19.
Kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo 14 mstari wa 19. Kupiga roho za laana, laana yako ya laana ya ukoo, kupiga laana, roho za laana za ukoo. Kuna roho ambazo zimekaa ndani.
Amina.
Ndio.
Mwanzo sura ya 3
Sura ya 3 mstari wa 14 hadi mstari wa 19.
Mstari wa kwanza 14, si ndio?
Ndio, 14 hadi 19.
Neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Sawa. Ndio.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Ndio. Ndio.
Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Sawa. Endelea.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Amen.
Amen.
Unaona hapa Adamu alitenda dhambi na Eva. Mungu akatoa laana, akalaani. Kwa ile roho mpaka leo inaishi. Ile laana ya nani? Ya Eva. Ndio kina mama zao uchungu. Haleluya.
Amen.
Kumbe laana ni matokeo ya zile dhambi za wanadamu. Haleluya.
Amen.
Sisi leo tunaangalia roho za laana. Tunaangalia roho za nini? Kwenda kupiga roho za laana na kuzing'oa.
Za laana.
Kwamba hizo roho tuzipige halafu tuziondoe kwetu, kwa watoto wetu, tukazitoe, bila hivyo zitatutesa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Cha kwanza tunaangalia laana ya ukoo, roho ya laana ya ukoo, roho ya laana. Roho ya nini?
Ya laana.
Roho ya laana ya ukoo. Hapa ndipo nitadili sana hapa. Sana, tena sana. Roho ya laana ya ukoo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kila ukoo kuna roho ambazo babu zetu walifanya vitu, wakatenda mambo, leo zinatesa hiyo ukoo au hiyo ukoo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nisomee Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7.
Maombolezo sura ya 5
Mstari wa 7 ndio.
mstari wa 7.
Sawa.
Neno linasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako,
Ndio. Baba zetu tena dhambi za wapo,
na sisi tumeyachukua maovu yao.
na sisi baba maovu yao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kwamba hapa tunasema roho ya laana ya ukoo, maana kwamba ni mateso ambayo yanatesa, hizo roho zinatesa ukoo wa aina hii mmoja, na yale mateso ukoo unakuwa unafanana.
Moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano, kuna roho za kichawi. Roho za nini?
Za kichawi.
Ambazo kazi yake ni kutumikisha watu. Watu wanaota wanafanya kazi mahali fulani, Roho za utumwa, maana zile wanatumikishwa uchawini. Zile ni roho za laana. Ni roho za laana ya ukoo. Maana kwamba muasisi wa ile familia alikuwa mchawi, si ndivyo? Utaona mara nyingi unaota analima, naota anapata kuni. Ni kwamba kuna roho ya laana ya kichawi ndani kwako, japo umeokoka.
Sawa.
Haleluya.
Amen.
Kuna roho ya laana ya uganga, umeokoka ndiyo, mbona dawa za kienyeji kuziacha? Kila siku miti shamba, mbona uiachi? Masiwe sana.
Amen.
Siku moja nikiwa naomba mahali hapa, Bwana akanifunulia jambo fulani. Nikaona mimi mfano ni mtu wa Mara. Nikaona wamechimba katikati, alafu wameweka chungu kama nyungu ile nyungu kubwa kama mtungi, alafu wamejaza pombe. Nikaona katika maono wazee wamekaa wana mirija ile kama ile mirija ile pipe miembamba ambayo inazidi hapa kidogo. Kwa kila mzee amekaa wamezunguka ule mtungi wakiwa wanakunywa.
Ndio.
Bwana anasema pale wanapanda roho za laana za ulevi.
Sawa.
Ndio utaona kwa fulani ni warevi au kabila fulani ni walevi, sio walishapanda roho. Haleluya.
Amen.
Maana chini ya ardhi ndiko kunaitwa nini? Kuzimu. Ile pombe imechimbiwa chini ya kuzimu kwenye ardhi, afu imemiminwa kwa watu wanakunywa toka chini ya ile ardhi kwenye ile mtungi ule, wanapeleka wapi?
Juu.
Wanapanda nini? Wanapanda roho ya laana ya ulevi. Utaona hiyo familia haiwezi kuacha pombe, lazima warevi wawepo, maana inaitwa laana ya ulevi. Haleluya.
Amen.
Ni roho ya laana ya ulevi, silipandikizwa na babu, si baba aliipanda, iende wapi?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna roho ya laana ya umaraya kwenye ukoo, ni maraya. Watu mnielewe vizuri leo. Kuna roho ya laana ya nini? Ya umaraya. Malaya ni kwa mwanamume, lakini kahaba ni kwa mwanamke.
Okay.
Na kama leo muamini, hebu angalia, tufanye hivi. Unaposema roho ya laana ya umaraya, babu yako alikuwa na wanawake wangapi? Hebu angalia wanawake wangapi? Babu yako alikuwa na wanawake watano. Baba yako wewe una wangapi? Ni roho ya laana ya umaraya, ko ilishapandikizwa, inaishi. Kuna roho ya laana ya ukahaba. Haleluya.
Amina.
Wewe ni mama umeolewa kwenye nyumba, kama ulizaa nje ya ndoa yako, mwanao lazima azae nje ya ndoa, maana ni roho inaishi. Sio neno vizuri, ile ni roho inaishi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna roho, haleluya, ya kuwa watu ambao koo zao walishaua huwa ni watu wa hasira.
Amen. Sawa.
Yaani wao hata kama jambo ni dogo, ukitaka kuja kukwambia, fuatilia uone. Unakuta mtu yeye ni mtu wa hasira muda wote. Hata yani yeye ni mtu wa hasira, ujue huyu kuna laana ya kuwa pengine bibi yake alishatoa mimba, alishaua, kwa ile roho inaishi.
Sawa.
Damu inatakiwa ingine mwagike. Pengine babu yako akaenda tafuta utajiri, alienda akatoa mtu kafara huko akaua. Iye ni roho ya laana ya kuua. Utaona mtu ukashirika, ugadhabika, yani jambo dogo tu ameshakasirika, nitakupiga. Sasa sababu ni nini? Roho ya laana ya ukoo inakaa ndani. Basi sana.
Amen.
Basi sana.
Amen.
Kuna roho ya laana ya aina mbalimbali ambayo leo inatesa familia zetu. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa inatakiwa ujue kwenye ukoo wako walishafanya nini.
Sawa.
Kama walikuwa ni waganga wa kienyeji, unapokuwa unaomba, piga roho ya laana ya kichawi na kiganga, alafu unaing'oa kwa damu ya, haing'oi kwa mafuta wala kwa maji, utaing'oa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama baba yako alikuwa na wanawake watano, piga roho ya laana ya umaraya, uiondoe, uing'oe. Kama mamako sasa nje akazaa mtoto nje akaleta nyumbani, hebu piga roho ya laana isikukaribie,
Amen.
uing'oe kwako, uitoe, yani uondoe, upige roho ya laana ambayo unajua kila mtu anajua asili yake. Ujue asili, halafu shughulikia ile roho, ipige roho ya laana. Unataja roho ya laana ya umaraya mfano. Haleluya.
Amen.
Jambo lingine, usikie vizuri, usikie vizuri. Naposema kwenye ukahaba, sema kwenye ukahaba, unakuta mwanamke huyu ana wanaume zaidi ya 20.
Kwenye ukahaba. Mmoja.
Hii inaitwa roho ya ukahaba. Roho ya nini?
Ukahaba.
Maana kwamba ile roho amerisi, inaishi. Kwa akizaa mtoto anaishi. Yaani inaendelea, inakuwa ni endelevu siku, maana ni roho inakaa ndani ya mtu. Kwa hizi roho zinatuzuilia kuyafanya hata mapenzi ya Mungu. Utafanya nini ndani? Kuna ndani unadaiwa. Ndani kitu kimekaa, kinakudai. Kwa kuna roho. Kuna roho.
Amina.
Kuna roho ya umaraya. Kuna roho ya ukahaba, ya laana. Ndio maana mtu mwingine anakuambia ukoo wetu sisi. Ukoo wetu sisi uko hivi.
Sawa.
Mpaka mtu kusudi aolewe, mpaka azalie nyumbani ndio aolewe. Ile ni laana. Mwingine anakuambia ukoo wetu sisi mtu akaenda mke huyu mpaka wana wake watatu.
Mmoja.
Ile ni laana ya umaraya. Haleluya.
Amen.
Wengine kwenye koo zao, kwenye ukoo zao, mwanamke ameolewa.
Ndio.
Sikiliza, kuna wanawake, wanafuatilia. Ukikuta mwanamke ameolewa kazaa nje ya ndoa yake, hamini ile roho ameshapanda, ile ndio ukahaba tayari.
Sawa.
Lazima mwanae azae nje, maana ni roho iko ndani naishi, inataka chakula.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa unapokuwa unapiga, hebu piga roho za laana ambazo unajua zipo kwenu. For example, nasema ninapiga roho ya laana ya umaraya ya ukoo labda wa fulani, unataja ukoo wako, mimi siujui. Napiga ambayo inakaa ndani mwangu na kuiondoa na kuingoa. Cha pili, piga roho ya laana ya kabila lako.
Amina.
Kabila lako lina system, yani kuna jinsi ambavyo linavyoishi. Haleluya.
Amen.
Kabila fulani warevu wa pombe, maana kwamba ile ni roho ya laana ya kabila inaishi kwako. Haleluya.
Amen.
Piga roho ya laana, roho ya laana ya ardhi yako. Sema ardhi yako. For example, mimi napenda kutoa mifano halisi.
Ardhi yako. Sawa.
Kuna wengine watanielewa. Mfano sisi kwetu Mara kuna watu wanaitwa ngariba.
Sawa.
Ngariba ni watu ambao wanapenda kutahiri watu. Kwetu Mara watu wengi wanatahiriwa kwa kisu. Wanavuliwa nguo, alafu ngariba na kisu anakata watu. Ile damu inapodondoka kwenye ardhi inatengeneza laana ya ardhi. Mfano na mifano mingi. Hata kule kwetu fuatilia wale ambao walikuwa mangariba wengi, ngariba wengi, miji yao waga inasambaratika kwa sababu ya ile laana ya ardhi, ya ile damu.
Sawa.
Mfano pale tunapoishi kijiji jirani, kuna mahali panaitwa Bukabwa Magana. Pale walikuwa wanaishi kabila la Wakabwa. Le kabila walikuwa wana kitu wanasema nsubo. Walikuwa wanafanya pale nsubo, wanachinja pale ng'ombe, mbuzi, makondoo, wanafanya uchawi pale hadharani. Yaani pale walikuwa wanafanya uchawi. Uchafu wanafanya pale uchafu fulani. Ukienda kwenye kile kijiji, watu wote wanafanana.
Hakuna ambaye ana A na B. Kwa nini? Laana ya ardhi ya zile damu ambazo walikuwa wanazimwaga kwenye ardhi zimeingia kwa watu, zinaishi kwao.
Ndio.
Ardhi imewakataa kwa sababu ya zile laana. Roho ya laana ya ardhi inaishi kwa mtu, maana ardhi ina kinywa, ardhi inasema, kwa ile roho inakaa kwao. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa unapokuwa unaomba, piga roho ya laana ya ardhi ya mji ambao umezaliwa. Walikuwa wanafanya matambiko pale, walikuwa pale wanafanya mambo ya mila na desturi pale, walikuwa wanamwaga damu. Mfano mimi kwetu tulikozaliwa kule kijiji kwetu, walikuwa wanafanya mambo ya mila na desturi sana, walikuwa wanafanya matambiko sana, walikuwa wanafanya maangariba sana, wanakata watu, wanatairi watu sana kwa visu. Walikuwa kule wanafanya kile kitu kinaitwa nsubo. Kule wanafanya mambo yani walikuwa wanafanya mambo ya kishetani.
Ah.
Yani mtu analala na binti yake, kwamba pale wanafanya mila.
Sawa.
Mtu analala na dada yake, alafu wanachinja pale nyama, ng'ombe, watu wanakula. Wale watu wamelaaniwa mpaka leo, ardhi imeshawalani, imeitwa laana ya ardhi. Ni roho ambayo inakaa ndani mwa wale watu mpaka kesho.
Amen. Amen.
Kwa unapokuwa unaomba, piga roho ya laana. Kuna roho ya laana ya nchi. Nchi ambayo umezaliwa iko roho ya laana. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sio kwamba unaona viongozi wote wanaomiliki hizi nchi kwamba wameingia madarakani, waliingia kumiliki nchi tu kirahisi rahisi. Kuna namna. Haleluya.
Amen.
Wengine walitoa makafara, wakaingia mkataba. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Siku moja nikiwa kwenye nikaona mahali fulani wanatoa mabikira sita,
Sawa.
nchi fulani, bikira sita wanatolewa kafara. Ile ni laana. Utaona. Haleluya.
Amen.
Kwa unapokuwa unaomba, piga roho ya laana, roho ya laana ya nchi yako.
Sawa.
Kuna namna ambayo watu wamekaa kwenye viti kwa namna nyingine na wanawatawala watu, wameleta laana kwenye nchi.
Sawa.
Haleluya.
Amen.
Sio kila ajali ambazo mnaziona zinatokea kwamba eti ajali hizo ni za Mungu. Hapana. Pale kafara inatolewa. Sio kila vita unasema Kongo inapigana Kongo, hapana, Kongo inapigana vita, hapana. Ile kafara inatolewa pale.
Sawa.
Ile ni laana ya nchi, ni roho ya laana inaishi. Haleluya.
Amen.
Pale mkataba unazima nini? Unazidi kuimarika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa kila nchi ina roho yake ya laana.
Ndio.
Kwa unapokuwa unapiga, piga roho za laana ambazo zinakutafuna wewe na kuzing'oa.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Amen.
Amina. Sasa labda pia utaje mawasiliano yako, naona ni muhimu sana.
Ndiyo. Namba yangu ya simu ni 0684 81 92 81. Hiyo ni Airtel ambayo WhatsApp unanikuta. Na Voda ni 06 07 53 63 30. Na Mungu akubariki.
Amina. Namba za mtumishi ndio hizo kwenye screen hapo, kwa hiyo Amina, amina.
Kwa na maombi ni bure. Wala usiogope.
Amen, amen.
Ija kama kuna roho ya laana inakusumbua ilete. Hiyo ambayo kwako imekaa kama kwenda shaka huwa njoo tuombe tupige roho. Hebu jiulize swali, bibi yako ashaua na unataka uue. Ndio maana unakaa ndani unasikia kuna mtu anakaa unaanza kuwaza mtu. Ni mtu. Ujue kuna roho ya laana inakaa ndani inataka.
Amen.
Barikiwa sana.